Bana, mambo vipi kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Ramai. Bana, jana kulikuwa kuna event kubwa sana ambayo ilifanyika pale Mlimani City, na event hiyo ilikuwa ni usiku wa Zuchu wa I Am Zuchu. By the way, ilikuwa ni kuwashukuru wale wote ambao wanasupport kazi zake. By the way, mpaka sasa hivi ni takriban miezi mitatu toka atambulishwe rasmi kama msanii kutoka katika record label WCB Wasafi. So far ambao walihudhuria pale walikuwa ni wengi sana. Umeona masaa tofauti tofauti walihudhuria pale. Wema Sepetu alitinga na bonge moja la mhama, umeona Wolper Stylish, Gigy Money na wengine wengi. Achana na balaa ambalo lilitokea la kumhusu Gigy Money pamoja na bwana wake. By the way, pale jana kulikuwa kuna mshikaji ambaye ilionekana kama vile ukimwangalia kikawaida kimuonekano unaweza kusema kama ni chizi au vipi. Kwa haraka haraka unaweza kusema ni chizi kwa sababu muonekano ambao alionekana nao yani kama vile mchafu na vitu vingine kama hivi hapo. So nikawa najiuliza maswali mengi kichwani kwangu kwamba huyu mshikaji imekuwaje mpaka amefika hapa? Ni anampenda Zuchu, amevutiwa na kile ambacho anakifanya Zuchu ama vipi? Na kitu kikubwa ambacho kilinifanya nijiulize zaidi ni kwamba mshikaji alikuwa anazungumza vitu fulani hivi vya fakti sana. Kimuonekano anaonekana kama chizi, lakini anazungumza vitu fulani hivi vya fakti sana. Nikaona sio kesi niweze kumtafuta mshikaji ili tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Nikaambia huyu mshikaji anapatikana Mwananyamala, au sio? Nafikiri unaweza kuona mazingira ambayo huyu mshikaji anapatikana hapo. Umeona kuna jalala na nini. Unaweza kuona mazingira ambayo huyu mshikaji anapatikana hapa. Na mimi nimefika hapa kwa ajili ya kupiga naye story. By the way, katika eneo ambalo anapatikana huyu mshikaji, mazingira nafikiri unaweza kuona ni mshikaji fulani hivi ambao anaonekana kama huyu hajasoma. Sidhani kwa kweli. Hapo pameandikwa chuo kikuu cha maisha, Professor CHIZI Kichaa. Nafikiri unaweza kuona Open Logic. Bana, ni noma sana. By the way, mshikaji ndo amejipumzisha sijui. Odi. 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 Lazima uingie kwa tahadhari bwana, unaweza kupigwa jiwe kwanza tu. Naona ulikuwa umejipumzisha.
Ya, majukumu ni mengi sana.
Okay. Jana ulirejea saa ngapi? Maana nilikuona pale Mlimani City kwenye event ya Zuchu.
Jana nimefika saa 1 hapa.
Saa 1 usiku.
Saa 1 asubuhi nimefika ofisini kwangu.
Saa 1 asubuhi.
Yeah.
Na inakuwaje saa 1 asubuhi wakati ile event imeisha saa 9 tu pale?
Kutoka Mlimani City mpaka sehemu nayokaa ni mbali sana. Alafu ukitembea maana inachukua time. Nimechoka sana.
Okay. Naona una makaratasi mengi sana na naona kuna vibao tofauti tofauti, relationship, politics, entertainment, money, education, njaa na utafutaji. Vipi hivi vibao vinahusu nini?
Kwanza mmeingia bila nani kawaelekeza huku maana yani hapa ni ofisini kwangu, mtu anatakiwa uje na taarifa uniambie unakuja kufanya nini, kwa sababu hiki ni chuo, sio mtu unakuja tu umejiamlia. Lakini tu kwa kuwa
Kutokana na maelekezo ambayo nimepewa na baadhi ya watu ambao wanakufahamu, wamenielekeza unapatikana hapa, na kikubwa ambacho mimi kimenifanya nikutafute zaidi ni the way ambavyo ulionekana pale jana, na ulikuwa ukiongea fakti za msingi sana, na fakti hizo zilikuwa ni kuhusiana na event ya Zuchu jana. Kwa hiyo nikaona sio kesi nikutafute tuweze kuzungumza. Kitu gani ambacho labda kilikuvutia zaidi mpaka ukaamua kufika pale?
yeah, Zuchu mwana Dija Kopa, yeah. I think ni mtu ambaye ni mpya katika sanaa, na mimi ni mtu ambaye ukija kuangalia chuo changu kina deal na entertainment pia. Napenda sana entertainment, napenda sana elimu, napenda kujifunza, napenda kutafuta pesa, napenda pia relationship na politics, njaa, utafutaji, napenda sana vijana wanaotafuta. Ukija kufuatilia huyo Zuchu, nimekuwa nikisikia kwenye redio, nasikia kwenye ma TV, nasikia watu zinalia nyimbo Zuchu Zuchu. Kwa hiyo jana nilikuwa naenda kuprove, na pia katika tafiti zangu mara nyingi nilikuwa nikimtizama. Kwa hiyo nikasema kesho, unajua watu wengine hatumii simu, hatuna Instagram, kwa hiyo unatakiwa ukajionee nini kimepatikana kule, ili ukiwa unaandika logic zako, facts zako juu ya mtu kuja kuwasaidia wengine wajifunze, uandike vitu vyenye vinavyo make sense.
So fact ndo kila kitu. Huwezi kusema fact nilisikia nimeambiwa. Yeah.
Na Zuchu ni msanii mpya kutoka WCB Wasafi. Pengine ni nyimbo zake zipi ambazo unazipenda? I mean, nyimbo ipi ambayo unaipenda Zuchu? Kwa sababu mpaka sasa hivi ameachia EP na nyimbo kama 6 hivi na ameshaachia video zake tayari.
Zuchu kwanza, unajua Zuchu ilikuwa ni Julai 26, 2018. Nimesikia sauti ya Zuchu kwenye nyimbo ya Nadekezwa. Ilikuwa ni Mbosso, ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 7 2018. Yeah. Ilikuwa ni nyimbo yake ambayo hadi sasa hivi imetizamwa na watu 1,415,628, ambao walioipenda ni watu 13,000, walioichukia ni watu 753. Na ukiangalia akaunti ya Mbosso ilikuwa sasa hivi nahisi itakuwa iko kwenye 998,000 kama haijafika 1 million katika subscribers. Kwa hiyo ukija kuangalia mtu ambao hayupo katika game, umefanya cover ya kwanza yenye kuwa na watu wengi, alafu ni mtu ambaye yuko kwenye entertainment kama hivyo 1,415,628 ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nikamwangalia nikajua huyu akija kutolewa sehemu yoyote yule, sikuwa najua yuko chini ya WCB, atakuja kusumbua. Na kweli siku zimeenda, imefika. Nakumbuka katika takwimu zangu imefika, ilikuwa ni Aprili 9. Nimesikia amelonchiwa msanii mpya. Kwa hiyo Aprili 9 ile kulonchiwa na kuja kuangalia siku hadi siku. Kwa mfano jana nilikuwa naangalia tafiti zangu, naangalia ametizama mara 559,147. Nyimbo yake inaitwa Wana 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 Wana. Ndio nyimbo ambayo mimi nimenifanya nimfuatilie sana. Na licha ya kutizama, unaweza kutizama na watu milioni 5 lakini bado watu hawaja like. Like zilizopatikana YouTube zilikuwa ni 52,000. Amechukiwa hawa hawakupenda watu elfu tatu na 3.7K. Kwa ukija kufuatilia 3.7K afu nyimbo ni ya msanii mpya 5 million within 3 months, ni mtu ambaye unatakiwa umuone kwa jicho la tatu na uwe proud. Ili uwe proud lazima ujifunze vitu vingi. Napenda entertainment, napenda kufundisha watu entertainment. Lakini na pia marketing in digital way ndo kitu ambacho naona wasanii wengi wanakosa. Kwa hiyo ili nikipate lazima niangalie same platform kama ile wanafanyaje, niangalie watu wanavyo appearance, wanavyovaa, kama sio kuvaa niangalie wanavyoweza kuinteract na mashabiki zake, reaction wanafanyaje, ili niweze kukosoa vizuri.
Na unasema kwamba hauna sim, smartphone na nini, hizo tafiti zote au hizo takwimu zote unazipata wapi?
Na internet cafe zipo, nikipata muda mwingi naendaga internet cafe naangalia. Ni kwa mfano Zuchu nilikuwa nimemsoma sana, sasa hivi ana subscribers 235,200 kama 16. Yeah, labda kama wameongezeka.
Kitu kikubwa ambacho watu wengi wanatamani kufahamu, mazingira ambayo unaonekana na jinsi ulivyo, yani ni vigumu mtu kufikiria hivyo ambavyo vitu kama hivyo ambavyo vipo kichwani mwako. Yani una takwimu nyingi sana ambazo zinamuhusu msanii Zuchu na unadai kwamba Internet Cafe ndipo sehemu ambapo unapoendaga kwa ajili ya kuweza kufanya tafiti zako. Inakuwaje wanakuruhusu ukiwa katika mazingira hayo?
Wananijua kwanza. Mimi katika watu ambao ni mimi kwanza ni kichaa, najielewa kwamba mimi ni kichaa. Kuna kitu kinaitwa, kuna kitu Henry Ford, mwanzishaji mmoja wa kampuni moja ya magari anaitwa Henry Ford, ambaye alianzisha na kwamba don't judge anyone too quickly. Usimhukumu mtu kwa kumtizama kwa muonekano wake haraka. Mtu hadi kafungua internet cafe, it means ni business. Kama ni businessman lazima atakuwa na ethics za biashara. Hawezi akamjaji mtu kwamba internet cafe iko special kwa ajili ya watu wasafi. Na mimi najiona msafi kwa sababu mind yangu iko clear, iko clean, haijabeba vitu vingi, more positive, more potential. Siko na harassment na mtu yoyote yule. Kwa hiyo ni kitu ambacho yes, sijali watanijaji vipi, naangalia naenda kupata database ninazotaka, vitu vyangu vingi nafuatilia internet cafe. Kwa hiyo wamenizoea na imekuwa ni kawaida. Chizi ananiona chizi mara nyingi labda yeye ndo huwa ni chizi, kwa sababu watu wengi wanatembea na uchizi bila kujua wao ni machizi. Yeah.
Ulipata nafasi ya kuingia pale ndani jana Mlimani City kwenye event ya Zuchu? Kwa sababu mimi nilikuona nje tu pale.
Yeah, nimeangalia afu muda uko umeniishia, kwa sababu itakuwa kuna sehemu nitakaa niende saa 8.
Niende sehemu nyingine. Kwa hiyo nimefika saa 8, ikawa muda wangu umechelewa kwa sababu wenyewe wamechelewa kuanzisha show, nikawa nimeondoka, lakini nikawa bado nikaja nikapata muda mwingi. Asubuhi leo nimepitia Internet Cafe asubuhi nilipofika hapa saa 1, saa 1:30 nimeenda pale Internet Cafe, wamefungua, nikafungua nao, nikaangalia jana Zuchu alichokifanya. Hadi saa 2 asubuhi alikuwa ametizamwa na watu 250,769. Streaming ilikuwa ni within almost 14 hours.
By the way, jana walikuwa live kweli, na hizo takwimu umeziangalia asubuhi, si ndio?
Yeah. Kwa hiyo nimeangalia streaming yake hadi sasa hivi 250,769. Na licha ya hivyo watu walioipenda ile show walikuwa ni 4,500 ambao ni 4.5K. Lakini watu waliochukizwa na jambo hilo ilikuwa ni watu 362. Ukija kuangalia kwa Tanzania, kwanza show ya kwanza na hisi kutizama kuwa live kufikisha watu 200, 250,000, inawezekana ni show ya hiyo Zuchu. Asante, ni shukrani. Kwa hiyo ukija kuangalia ni mtu ambaye anatakiwa watu wamezidi kumsupport na wampe moyo wa kuzidi kufanya vitu vizuri kwa Sogani. Naona ni kama potential sana. Na licha ya hivyo, assume mtu ana almost 3 months, lakini ametizamwa na milioni 20 na milioni 20,729,074. Milioni 20 laki saba elfu ishirini na tisa na elfu sabini na milioni 20 laki saba ishirini na tisa na sabini na nne for 3 months. Wewe utampata wapi msanii wa hivyo Afrika? Utainvest vipi kumfikia hapo? Kwa hiyo ni kitu niongela sana, hata kama nimepoteza muda wangu jana, nimejifunza vitu vingi sana ambavyo natakiwa watu wengi wajifunze. Sio watu wanakuwa wanasema hawapati shows, wanakuwa wanasema wasubiri shows, wanakuwa wanasubiri, wanalalamikia media. No, unaweza ukajibrand katika branding ethic na ukapata branding code na imagination nzuri kwa wananchi na wakakupokea kulingana na muziki wako ulivyo mzuri. Na Zuchu nahisi atakuja kuwa msanii anayeongoza kwa endorsement kwa sababu brand yake iko so soft, so clean. Yeah.
Hapo kwenye bango nimeona kumeandikwa Profesa Chizi Kichaa, ndilo jina lako?
Yeah, mimi Chizi Kichaa, lakini pia ni Chizi Genius. Yeah, Chizi Genius. Niko proud na jina langu kwa sababu katika watu ambao wanakuambia, kuna mtu anaitwa Jack Ma anakuambia the craziest one in know himself. Ukishajua uchizi wako ni rahisi sana kuumudu, lakini ni ugonjwa mbaya sana kutojijua wewe mwenyewe. Kuna watu wengi ni machizi, macelebrity wengi machizi. Kwa mfano jana nilikuwa naangalia the way wanavyo dress, the way wanavyo interact na fans. Shabiki ndio anakufanya uwe mjini, lakini leo hii shabiki anamuomba msanii ashuke kwenye gari amuone, wakati yeye msanii anafanya kazi kwa ajili ya wananchi wake. Mtu unakutana anakataa, anapita bila kusalimia mashabiki kwa sababu yeye ni star. Kwa hiyo ni ethics za ambazo ni ethics na behavior ambazo wasanii hawajazijua. Ili wasijue inabidi kuna watu waelekeze, na watu waelekeze wameangalia commercial. Naamini kujibrand ni kuwa adimu, kujibrand ni kuwa unaringa, kujibrand ni kupendeza na kuja na magari makubwa. Kumbe branding ni kurespect, yani among of branding ni trust and respect your customer. Hicho kitu bado ni kidogo sana nimekiona jana.
Unafikiri kwa ukubwa ambao Zuchu ameutengeneza jana na love ambayo watu wamemuonyesha jana, vitu gani ambavyo unavitegemea wewe kama mtu ambaye unamfuatilia?
Zuchu mimi naona ni atakuwa baada ya yani speed alionayo akienda nayo almost 1 year, tutaona nomination nyingi Africa, tutaona awards nyingi Africa, tutegemee endorsement. Licha endorsement, tutegemee more collaboration from West Africa and East Africa all over the world. Pia inaweza ikawa hivyo. Na pia tutegemee Zuchu anaweza kaja kuwa brand icon moja kwa Tanzania ambao ilikuwa tukisubiria muda mrefu kwamba hatuna ladies anaye represent, na kama tulikuwa nao tulikuwa na wachache, wakina Nandy, wakina Rina, wakina Nandy, Vanessa, wachache almost walikuwa wafike hata 8 wasichana ambao wana represent vizuri Tanzania. Kwa hiyo na yeye anaongezeka kama nguvu moja wapo. Na kwa speed hapa hajawahi kutokea, hajawahi kuwepo na msanii mwenye speed hapo. Miezi mitatu unaweza kufanya kitu kikubwa kama kile. Kwanza ni record label kuwa serious, na pia ni kuipongeza, imeamini na imeinvest. Kwa hiyo Business is investment. Unapo invest time, unapo invest capital, unapo invest creativity, unapo invest crew or mentorship ya watu wengi, it means ukija kupata faida unapata interest kubwa katika biashara kuliko kuinvest tu talent.
Unamjua Gigy Money? Unamjua Gigy Money?
Labda ukinielezea yani behavior, wasanii wengi nawajua kwa behavior zao. Ukiniambia mtu ambaye yuko hivi na hivi naweza kukumbuka labda tukio.
Labda jana, labda ukusikia labda tukio lolote ambalo limetokea jana kwenye event ya Zuchu, labda msanii labda amepigana labda hivi na hivi.
Afu wasanii kuna kitu nikumbusha. Kuna kitu katika branding, kuna branding behavior na wasi mentorship wao hawajawafundisha. Msanii unapokuwa unagombana sehemu za public au unapokuwa unaongea sana media, kwa sababu media ndo sehemu, ndo kioo pekee cha msanii kucommunicate na shabiki zake. Kwa hiyo media inatakiwa uwe nayo sensitive, uwe nayo makini. Licha ya kuwa makini tu, ukiongea media, amini hiyo ndo kipimo chako, ile ndo mahakama, it's judgment of artist in way of mind, kwamba utamtambuaje akili ya mtu mzima, unamtambua kwa maongezi yake. Thought is everything. When you expect the best you can get it. Unapokuwa una create thought katika mentorship yako ni rahisi kupata mafanikio. Kwa mtu anapogombana alafu baadaye aje kukosa endorsement, siamini kama atasema amerogwa. Uwezo kawa ni icon katika jamii. Kampuni gani inataka kuinvest kwa msanii ambaye anagombana? Hakuna. Kwa hiyo kama huyo Gigy Money sijui nani anagombana, uje umlete darasani tumfundishe vitu vinaitwa branding behavior. Yeah, itamsaidia sana. Zipo branding behavior za kumfanya msanii awe respected, awe icon, awe educator mzuri, kwa sababu watu wana tabia kuadapt tabia zako na kuimagine the way unavyoonekana. Unavyoonekana leo unagombana wakati wewe ni entertainer, wewe sio bondia, it means unatoa katika image ya kuentertain unaleta katika reaction ambazo ni za ugomvi, ambao inakuja kuharibia productivity yako na endorsement. Yeah. Pia nitakupa quotes za watu ambazo zimewafikisha watu. Kuna mtu anaitwa Napoleon Hill anasema success comes to those who become conscious success. Hiyo ichukue, utawaambia wenzako. Goals are the dream with the deadline. Mafanikio yote ile au ndoto yoyote ile ni jambo ambalo umeliwekea mipaka ya muda, sio unakuna dream almost nitafika lini, nitafika nini. Lakini licha ya hivyo kuna kitu kinaitwa when desire are strong enough you will, anakwambia when the desire are strong enough you will possess the superhuman power to achieve. Unapokuwa na ndoto, unapokuwa na matamanio makubwa ya kufika sehemu, inatengeneza ile desire ina burn ina into action ambayo inakutengenezea mazingira ya kufanikiwa jambo. Lakini tunakuja kwa mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa, mentorship pia ni author, anaitwa Steve Jobs. Watu wengi namjua. Anakuambia people judge you in performance, so focus in outcome. Be your hard stick of your quality, and some of the people not used to do environment where excellence is expected. Hiyo ichukue na utaifanyia kazi.
Kweli kweli hii 2020. Hii kweli 2020 bana, nafikiri tumeweza kuzungumza naye na vingi amekusha vizungumza tayari kuhusiana na event nzima ambayo ya Zuchu ambayo ilitokea jana, na amekutolea uchambuzi, ametolea ufafanuzi kuhusiana na streaming za jana na vitu vingine kama hivi hapo. Hii ni GOSSIPMIC ya SamMisago TV, behind the MIC Mr. Storyteller. I go by the name Rama.